Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3. Tutasimamia hapo. Maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hili ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza mara kwa mara, na Roho wa Bwana amekuwa akitupitisha hapa na pale kuangalia swali hili kwenye kona mbalimbali. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwamba haijalishi wewe ni mwenye haki, kinachojalisha ni misingi. Je, iko salama ama imeharibika? Sasa tutaangalia kwenye kona mbalimbali. Tunaona mfano misingi ya mahusiano na ndoa. Ulijenga misingi gani? Kama umejenga misingi iliyoharibika, umejenga misingi ya mahusiano yako kupitia fedha. Mtu anaweza akaenda akamdanganya mtu kwamba unajua mimi nina mamilioni kwenye akaunti, na wakati hana. Anatengeneza mahusiano kwa njia ya kumdanganya mtu kwamba ana kitu, kumbe hana. Ni misingi imeharibika, ni misingi mibaya ambayo haitakiwi ujenge mahusiano kwenye misingi hiyo iliyoharibika. Sasa huo ni mfano mdogo tu, lakini unaona misingi, kuna misingi ya kimaombi. Mfano, mtu kama haombi, inamaanisha misingi yake imeharibika. Mtu kama haombi, hata akiwa mwenye haki atafanya nini? Kwa sababu kuna namna ambapo Mungu anakaa kwenye misingi yake. Ukiharibu hiyo misingi, hata kama una haki, hawezi ukafanikiwa kupitia Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Una nini cha kufanya kwamba wewe ni mwenye haki kama kuna msingi umeuharibu? Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Ndio msingi, ndio msingi. Anasema misingi ya imani ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani kama imani haipo, humwamini Kristo Yesu, una hofu, hauna uhakika wa mambo yatarajiwayo, misingi imeharibika, mwenye haki utafanya nini kama hauna imani? Mwenye haki utafanya nini kama hauombi? Kama misingi ya maombi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini kupata vitu kutoka kwa Bwana? Kama misingi ya neno imeharibika, husomi neno tena. Maandiko yanaeleza umuhimu wa neno, umuhimu wa neno kwenye maisha ya mtu, kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe. Mtu anapolishika neno, anapolisoma neno, anapoliishi neno, ndio anamuingiza Mungu ndani yake, anamuingiza Roho wa Mungu ndani yake. Biblia inasema maneno hayo nayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa kama misingi ya kimaombi, misingi ya neno imekufa ndani yako, mwenye haki utafanya nini? Yaani utaoperate vipi katika ulimwengu wa roho? Hata kama unajiita mwenye haki, utaoperate vipi ikiwa misingi imeharibika? Ni swali hilo. Sasa baada ya kutengeneza utangulizi huo, nataka niende kwenye kiini cha somo langu la leo ambalo kinasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa leo nataka twende tukaangalie kwenye kona ya uchumi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana, wakiumia sana, wakipitia mapito sana ya uchumi. Alafu wakati huo unakuta mtu anakazana kuomba, anakazana kufunga, anakazana kumtafuta Bwana, lakini unakuta mahali ambapo anamtafutia Bwana, chini yake hakuna misingi, hakuna misingi, misingi imeharibika, misingi imeharibika. Nilikuwa na mtoto wangu mmoja wa kiroho juzi tu wiki hii, weekend hii pale Mlima wa Maombi, halafu akawa ananisimulia changamoto ya kiuchumi anayopitia. Akawa ameniambia kwamba baba, kwenye kila kona Mungu amesema na mimi, ila kwenye uchumi amekaa kimya. Sasa Mungu akanipa wakati yule mtoto wangu anaongea, Mungu akanionyesha katika roho GG, yani herufi G G, alafu akaniambia hiyo ndio utamwambia. Sasa kipindi na anaendelea kuongea, sijui GG ni nini. Sasa Nahangaika kwamba Mungu anifundishe maana ya GG kabla hajamaliza kuongea, manake ndio assignment inafuata kwamba akimaliza kuongea nimwambie sasa jenga misingi yako kwa mfumo wa GG. Sasa nikawa najiuliza, Mungu wangu ni nini hiki? Baadaye Mungu akanifunulia akaniambia, unapomfundisha kwa habari ya GG, yani you get you give, maana yake get and give, yani pata na utoe. Sasa Mungu akawa ananielewesha na nikawa najaribu kumwelewesha kwamba kuanzia sasa, ili mifumo yako ya kiuchumi na misingi yako ya kiuchumi iimarike, usikazane sana kufunga na kuomba. Hebu nenda kaujenge msingi wa kiuchumi. Kile unachokipata ukitoe. You get, you give. GG, get and give to God, kwamba anachokupa Mungu unakirejesha. Na ndicho ambacho Daudi alimshukuru Mungu sana waliponunua, walipoenda kuchukua na kuleta mielezi ya Lebanoni na matiri yote ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, wakamwambia Mungu, tunakushukuru kwa sababu kila ulichotupa tumekupa. Kila ulichotupa, what you gave we have given you. Tunakupa kila ulichotupa tumetoa, tumekupa. Maana yake ni kwamba umepokea, unatoa. Sasa huo ni mfumo, ni msingi ambao Mungu anataka kuujenga kwa yule kijana ili amsikie yeye Mungu kwenye utoaji, ili amsikie Mungu kwenye uchumi wake. Kwa hiyo unakuta mara baada ya kusema hivyo, na namshukuru Mungu leo akawa amefanya hivyo, akawa ametoa sadaka yake, akasema hii ni maelekezo yale ulionipa mlimani, lakini nataka unipe maelekezo mengine zaidi nipate kujua. Nikamwambia okay, tutaonana, nitakupa maelekezo zaidi. Nini nakifanya kwa huyu kijana? Nini nakifanya kwa huyu mtoto wangu? Maana yake najenga misingi aliyoiharibu. Kuna misingi aliiharibu, na huwa nakiri kwamba kuna misingi niliharibu mwenyewe, na huwa nakiri kabisa ya kwamba niliharibu misingi kwa kuto kufanya yale ambayo Mungu alikuwa akiniambia niyafanye, nilikuwa nayafanya baadaye nikaacha. Kwa hiyo unajikuta kumrejesha mtu kwenye mpango wa kwanza wa ule msingi wa mwanzo ni kumtengenezea msingi mpya uliosimamishwa mahali ambapo msingi wa mwanzo ulibomoka. Kwa hiyo unajikuta shetani huwa yuko tricky, yuko ana tekniki nyingi sana za kuharibu misingi ili watu wabaki kwenye mateso, kwa sababu yeye anaelewa vitu vingi sana, anaelewa kanuni za Mungu, anaelewa mtu asipotoa sadaka kwa kile Mungu alichombariki, misingi yake ya kupokea inaharibika. Mungu anajua kabisa, shetani anajua kabisa ukiwa unapewa, usipotoa misingi yako inaharibika. Shetani anajua kabisa kwamba ukiweka nadhiri kwa Bwana usipoiondoa, Mungu anakasirika na wewe, anakukasirikia. Maandiko anaeleza, shetani anajua kabisa ya kwamba mfano umekuwa partner wa huduma fulani ama hii ya Pastor Myamba, halafu hutoi partnership yako, anajua kabisa unachoenda anachokipiga ni misingi. Shetani anaelewa. Shetani anaelewa ya kwamba usipotoa fungu la kumi, maandiko yanaeleza pale kwenye kitabu cha Malaki, usipotoa fungu la kumi, madirisha ya mbinguni yanayomwaga baraka ya uchumi, yanayomwaga baraka ya afya. Maana anaposema nitawamwagia baraka, anamaanisha uchumi, furaha, ama anajua mtu asipotoa fungu la kumi hali yake itakuwa mbaya sana, na yamkini asijue kujenga misingi. Biblia inaeleza, inasema hivi, anzeni sasa kutoa sadaka ya zaka, anzeni. Kwa hiyo unapoharibu misingi ya kiuchumi, wengi wanakimbilia kuomba, wengi wanakimbilia kufunga, wanasahau kumbe kufunga na maombi sio kujenga msingi wa kiuchumi. Msingi wa kiuchumi, kila unachokipokea kutoka kwa Bwana unakitoa kwa uaminifu. Kile unachobarikiwa unahakikisha unamtolea fungu la kumi la Bwana. Kwa hiyo unajikuta mtu anakazana kuomba na funga, mbingu zinamshangaa. Shetani anafurahi kwa sababu anajua huyu mtu hajajua misingi aliyobomoka. Sasa mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ya kiuchumi imebomoka, mwenye haki ataongea nini? Majibu ni kwamba ni lazima mwenye haki awe na ufahamu wa neno la Kristo. Biblia inasema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa maana hatujui msingi huu ukiharibika tunaujenga vipi. Msingi wa maombi ni tofauti na msingi wa neno, ni tofauti na msingi wa uchumi. Tunapoongelea uchumi, tunaongelea msingi wa kupokea na kutoa. Paulo anawaeleza, anasema kwa habari ya ninyi wa Filipi, kwa habari ya kutoa, hata kipindi nilipokuwa Makedonia, anaeleza ya kwamba alipokea misaada kutoka katika kanisa la Filipi. Anawaambia sasa basi Mungu wangu awabariki kwa kadri ya utajiri wake. Anawatangazia baraka. Anasema kwa maana nilipokea kwa mkono wa Epafrodito yale yote ambayo mliyaachilia yalinifikia. Hata kipindi sipo hapo Filipi, nilipokuwa mbali, ninyi mlituma sadaka zenu, mlituma, mliajali maisha yangu hata kama nilikuwa sihubiri hapo Filipo. Kwa unajikuta kama alikuwa ahubiri pale Filipi na bado watu walikuwa wakiendelea kuyajua maisha yake, walimsimamia, wakamsupport, walikuwa ni partners wake. Mungu anaenda kuwabariki. Akasema nilipokea sadaka zenu, manukato, harufu njema yenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anakiri kabisa kwamba alichokipokea hawakumtolea yeye, kilikuwa ni manukato, harufu njema kwa Bwana. Kwa walitengeneza misingi ya kubarikiwa. Akasema basi Mungu wangu awabariki ninyi kwa kadri ya utajiri wake. Na maana yake ni nini? Wameijenga misingi kwa kuisapoti huduma ya Paulo. Kwa hiyo ni lazima hawa watu wabarikiwe tu. Yaani Paulo hata asingewabariki kwa kuwatamkia, misingi aliyoijenga ingeleta matokeo tu. Yaani unapotoa fungu la 10, hata nikikaa kimya nisiseme chochote, yaani ile fungu la 10 ni msingi kabisa umesimama pale, kwamba ni lazima msingi utatoa majibu. Kwa hiyo kama mwenye haki akiharibu misingi yake ya kiuchumi, kama mwenye haki atoe tena fungu la 10, mwenye haki atafanya nini juu ya uchumi wake? Mwenye haki atafanya nini juu ya fedha? Mwenye haki atafanya nini juu ya akaunti zake? Angalia, kuna maelekezo. Angalia ukisoma kitabu cha Hagai nabii, utaona maelekezo ambayo Hagai alitumwa kwa kina Zerubabel pamoja na kina Yoshua na yale mabaki yaliyobaki katika nchi ile ya Yerusalemu. Anawaambia, anasema hivi, mmeangalia ya kwamba mnapanda lakini hamvuni, mnaota moto hampati joto, mnafanya kazi lakini hampati. Hata kile kidogo ambacho ni mishahara yenu mnakiweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Anasema zitafakarini njia zenu, mmeharibu misingi. Anasema hivi, mmeharibia wapi? Anasema huu sio wakati wa ninyi kujenga nyumba zenye mbao na mapambo ya mbao, ili hali nyumba ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Anasema zitafakarini njia zenu. Anawapa maelekezo ya kujenga. Hakusema waombe, hakusema wafunge. Alisema pandeni milimani, mkalete fito, mkalete matirio kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Anasema mimi nitafurahishwa na jambo hilo. Alafu anasema hivi, wakina Zerubabeli na kina Yoshua waliitii sauti ya Mungu, wakapanda milimani, wakaijenga nyumba. Angalia mwishoni pale anasema hivi, ni nani aliyeona utukufu wa Mungu katika ile hali ya kwanza? Anasema utukufu wa Mungu wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Angalia anasema hivi, kwa ajili ninyi mmeachilia sadaka zenu katika kuijenga nyumba ya Bwana, anasema nami nitatingisha hizo mbingu, nitatingisha ardhi, anasema nitatingisha maji, anasema nitatingisha na utajiri wa mataifa, anasema nitavitingisha vyote vitawajilia nyinyi. Anasema hata utajiri unaotamaniwa na mataifa utawawasilia. Maana yake nini? Hawa watu wamerudi kwenye misingi ya kuanza kuijenga nyumba ya Bwana kabla ya kujenga nyumba zao. Kwa unakuta ni misingi tu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Shetani yuko bize kuhakikisha kwamba anaharibu misingi yako. Hana time shetani na mambo mengine. Yeye ana shida na msingi tu. Msingi ukiharibika, Biblia inasema mwenye haki atafanya nini? Yaani wewe hata kama wewe muombaji Unaomba masaa 24, lakini kama misingi ikiharibika utabaki katika hali ngumu ya uchumi ili hali unaomba. Kama misingi ikiharibika unaweza ukajikuta unafukuzwa kwenye nyumba, hujalipa kodi, halafu unajiuliza, hivi Mungu uko wapi? Mbona mimi ni mtumishi wako? Mbona ninaomba sana? Yaani kanuni ya kuomba na kanuni ya kupokea fedha ni vitu vili tofauti kibiblia. Kanuni ya maombi, kanuni ya kuongozwa sala ya toba na kanuni ya kufanikiwa ni vitu vili tofauti. Biblia inasema unapoongozwa sala ya toba, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Unaanza kubeba baraka za ufalme, unakuwa ni mtoto wa Mungu, maana umempokea Yesu. Lakini kufanikiwa katika hoteli, anasema utabarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Maandiko yametofautisha mambo kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba kila baraka zipo katika msingi wake. Kila baraka zimejengewa msingi wake. Kwa hiyo kama mwenye haki akiharibu misingi, na kushauri leo, acha kuharibu misingi. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unasoma neno, hakikisha unatoa sadaka. Yaani kama ndani yako unasikia kuchukia swala la sadaka, ujue kuna misingi imeharibika. Angalia misingi ikiharibika, mwenye haki hutakuwa na lolote la kuongea juu ya uchumi wako endapo kama misingi ya kiuchumi imeharibika. Lakini kama hautoi, lakini umeongozwa sala ya toba, mbinguni utafika, lakini hapa duniani maisha yako ya kiuchumi yatakuwa magumu sana. Uonevu wa nguvu za giza juu ya uchumi utakuwa mgumu sana. Tena kwa uonevu mwingine utakuwa na mahusiano na mateso. Yaani shetani anataka kuichukua hiyo hela ilionayo kwa sababu hujaitolea fungu la kumi, anaamua kuichukua kwa kupitia ugonjwa ili uende ukaitoe hiyo hela hospitali. Unapoisha hela na umepona, unarudi tena nyumbani. Unaona, unajikuta msingi ukiharibika, msingi ukiharibika, mwenye haki hana la kufanya. Nikushauri kuanzia leo, ijenge misingi yako imara, isimamie misingi yako imara. Ni vya nyakati nyingine ni vyema huwa nawaambia watu, kwa sababu ya vita iliyopo kwenye masuala ya fungu la kumi, usisubiri kwanza fungu la kumi si la mwezi, la wiki. Wewe unapopata itume fungu lako la kumi. Kama unafanya biashara yako, unafanya kazi yako, umepata leo, tuma siku hiyo hiyo. Sema, andika, pastor naomba tuombe kwa pamoja, nimetuma, tamka neno la baraka. Yaani neno ninalolitamka linaenda tu kuongeza kwenye ule msingi ulioujenga tayari, ulioujenga. Ile umetuma tu sadaka yako, tayari umeenda kuweka jiwe kwenye msingi wako. Kwa hiyo msingi hauharibiki. Ninakushauri sana, simama imara katika kila kona. Japo leo nilikuwa naongelea sana kwenye uchumi, lakini katika kila kona linda sana misingi. Kuna watu wengi wanakuja ambia, mchungaji, hali yangu ya kiuchumi ni mbaya, tuombe. Lakini maombi pasipo kusimamia misingi ni kazi bure. Nataka twende mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa neno hili aliloliachia leo. Tumuombe atusaidie tuweze kuisimamia misingi imara. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa vile ambavyo umesema nasi, umetufundisha na kututia nguvu. Roho Bwana, asante kwa maana yupo ambaye umemfundisha na kumsemesha leo. Yupo ambaye leo ni ibada yake. Mungu aliye hai, ninaomba kila mtu aliyesikia kwa habari ya kuijenga na kuisimamia misingi, ukampe mwanzo mpya katika jina la Yesu. Msaidie na kumpa mwanzo mpya wa ushindi. Kama hatoi fungu la kumi, Roho Bwana msaidie mtoto wako kuanza upya. Kama haombi, msaidie kuanza upya. Kama hasomi neno, msaidie kuanza upya. Ninauliza upako wa mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza mafanikio kwenye biashara zako siku ya leo, mafanikio kwenye kazi yako siku ya leo, ukawe na siku yenye ushindi, adui asipate nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaanza maisha mapya ya utoaji wa fungu la kumi, lakini pia unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka kukamilisha ibada hii ya neno hili lililoachiliwa siku ya leo, na utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.